Bwana Heho hapa na mjumbe wenu wa Karauri wamesema kuhusu mambo ya mashamba. Nataka mnisikize vizuri watu wa Njiru. Sisi national government pamoja na county government tumeongea na jamii ya Kirima na tumesema mwananchi asifurushwe. Ile tutafanya ni vile tulifanya kule Waitiki. Mwananchi atapatiwa nafasi na taratibu ya polepole. Yule amejenga nyumba mzuri, tumpimie shamba yake, tumpatie title deed, alipe polepole bila ya kuharakishwa, bila ya kufurushwa. Tunaelewana jameni? Na tumekubaliana vile vile zile zingine zote, kwa sababu tunataka mwenye shamba pia asipotee, lakini yule anaishi pale pia apate nafasi mzuri ya kujisimamia mpaka tuhakikisha kwamba hakuna mwananchi anavunjiwa nyumba na hakuna mwananchi anafurushwa. Tumekubaliana?
Fanya hivi, wewe pata hizi nipate hiyo.
Haya, pata hiyo.
Bana, tunataka haki yetu. Ukifanya vile inafaa. Toka bana.
Mzee, uko na idhini yetu.
Ongea.
Kama kuna anything,
Tumesikizana na yeye, umeona tukikosana?
ndio mimi nasema kama tujue anything tunaenda kwa hospitali.
Huyu ni Waiganjo.
Because no, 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 please.
Kwa nini mna defend Waiganjo hapa? No, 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 no. That answer my question.
No, this is a government office.
Huyu ni Waiganjo, anatembea na pingu.
No, please.
Huyu anatembea na pingu aje?
This is a government office.
Anatembea na pingu aje?
It's a government office.
Hakuna mtu anaruhusiwa kujenga hata mmoja.
Sasa unatumia oda gani? Devi.
Mimi natumia order yenye ilitoka status quo kukae venye ilimei.
Remains.
Kwa hivyo hakuna kitu itakuwa ikiendelea kwa hiyo shamba. Nikipata mtu anajenga na msimamisha. Hiyo ndio shida iko hapo sasa.
Sasa huu umepewa mandate na Kirima.
Na Kirima.
Una work under which capacity?
Na present Kirima. Na present Kirima.
Kama nani? Sasa are you a police officer? Are you an agent?
Sio kama mimi nimeajiriwa, ni agent wa Kirima.
Wewe ni nani? Ama askari unatumia kukuja nao na chief na DC na umepewa ofisi hapa. Nani amekupea hiyo ofisi hapa?
Ni DC.
DC ndiye amekupea. So DC alikuleta hapa ufanye kazi gani?
Kazi yangu ni kueleza watu waende kwa shamba, watu waende walipe Kirima, waende wapate yeye ofisi yake iko pale headquarter pale Jivaji. Utaona GK Kirima.
Sisi kama wakaaji wa Njiru tumekasirika sana kwa siku ya leo, kwa sababu tunaishi kana kwamba sisi sio Wakenya. Sasa hivi tumetoka pale penye tunakaa pale, ofisi ya hapa kuongozwa na ACC chief pamoja na assistant chief wanakuja pale kwa ground kuchukua pesa kwa watu.
Wote.
Hata ukibadilisha tu mabati kwa paa unachukuliwa pesa ya kwamba shamba ni ya Kirima.
Kwani walipangi mshahara?
Sisi tunajua ya kwamba rais amekuwa hapa mwezi wa tatu na mwelekeo ambayo rais alipeana ni kwamba hii issue ya hii shamba itatatuliwa Waitiki Way, na tunajua vizuri sana ya kwamba pronouncement ya rais ni sheria. Kwa hivyo kama DCC Ruai ama Kasarani, ACC Njiru, Chief Njiru pamoja na Assistant Chief Njiru, kama wanakosa kutekeleza ile mambo ya rais na hao wanafanya kazi chini ya ofisi ya rais, tunaulizwa sasa katikati ya hao maofisa na rais nani mkubwa? Ya pili, wanasema maneno ya rais inapuuzwa kwa sababu rais ni muongo. Leo tungependa kujua kama rais akiongea maneno yake, afisa wake mwenye inafaa tekeleze anasema hiyo ujumbe ni uongo. Wamekuja wameshikana na Kenya Power pamoja na familia ya Kirima, wanahangaisha watu ya kwamba tuwezi pata stima kwa sababu ya shamba si yetu, na pia hawawezi wakaheshimu court order. Hii case iko katika Court of Appeal na order ile tumetuweka ile ya stay order na status quo be maintained ndio hii. Hawa watu bado wanazunguka kwa hii shamba na gari ile Probox, kuna gari Probox ya white KBP 434J pamoja na Probox ya white KBX 872N Fielder. Hiyo hata tumetoka kuifukuza saa hii kwa ground. Ikitembea na maofisa wa serikali. Tungependa kujua ofisi ya Kirima tunasikia iko hapa ndio hii. Na hawa ni watu binafsi. Siku gani mtu binafsi ama raia amewahi pewa ofisi ndani ya premises ya serikali ile tunalipa na ushuru yetu?
Ya serikali
Kwa hivyo tunasema DCC must go, ACC must go, Chief must go.
Juu wanakuja na Probox, ukitaka kama kwangu kuna nyesa. Mvua ikinyesha tunaenda sehemu moja na watoto. Huwezi ng'oa ile mabati inanyesha. Juu ukionekana tu ukigogagoga wanakuja wanataka pesa. Hata hawasemi mambo mingi, kama utoi pesa huwezi jenga. Wanasema hapa ni kwao. Mimi ningeomba president wetu vile alikuja hapa Njiru, tulifurahia sana, na sana sana wamama walifurahi sana na tukapata usingizi juu hatukuwa tunalala. Sasa tunamuomba vile alikuja hapa akasema, tunamshukuru sana. Alikuja akasema hii saba itaenda Waitiki we. Najua hata wakati wa Waitiki we wengine wetu tulikuwa tunafurahia sana vile, tulifurahia vile alisema.
When President came in Kasarani, especially in Njiru, he pronounced himself that out of the cry of these people, this land should be solved Waitiki way. And when President left, we were shocked that the administration which should be implementing the message of the president is helping the Kirima family to terrorize the residents who are here, pleading with the president to come in between them. We cannot have a negotiation whereby it is only one party which is dictating on the price. Hata wale watu waliuziwa shamba huku walikuja na wakanegotiate. Here is a situation whereby it is Kirima who is coming here na anatuambia sisi kwa hii 30 by 60 tunataka 2 million. I'm telling you, among all these people, hata watu kiwaambia unataka hata 200,000 within a span of 2 months, utapata watu wengi sana watako. And this is why these people went to the president and asked the president now, come and intervene, which the president did. And we want to tell the administration office from the DCC, we want to address the DCC because now he's the head of this sub-county. We are very shocked that after the president left, what he did is to invite the Kirima family here to terrorize the residents. Na nyinyi mnaona watu huku wanasema ati rais ni muongo, rais anadanganya. These are some of the people who are making it practically hard for people to accept the president, because wakati rais anasema kwamba nyinyi msisumbue hawa wananchi, Wacha hii maneno tutaisolve in Waitiki way. Alafu wewe DCC mwenye unafaa kuimplement message ya president, unaleta Kirima family, alafu unataka kuterrorize hawa watu walipe Kirima family contrary different to the president message. That is why for us we want the action to be taken against the DCC. The second thing, it is about Kenya Power. You can see the population around here. We don't have transformers here. Kuna watu hata wameenda zaidi na wakalipia transformer hili iletwe. Na Kenya Power wamekataa kuleta transformer here, citing that unajua ile shamba iko na kesi. There are so many lands which have cases. One of them ni hapa Mwengenye. They have transformer, they have water. Hata mfungwa ule hako kwa jela, hako na haki ya kupata maji pale kwa jela, hako na haki ya kufanya nini? Kupata stima. Tunashindwa. Mbona sisi wale tuko Kirima ati tukienda kuitisha sitima tunaambiwa kwamba ati ni lazima tufanye nini? And when we don't have electricity, kuna mawelding zimefunga, kuna mavinyozi zimefunga, watoto wenye wako under CBC whereby masomo yao inategemea sana mambo ya stima, hawaendi shule vizuri na wafanyi homework. And these are economic advantages that the government should know that when these people don't have electricity, kuna vile pia ina contribute downwards to our economic growth. And that is why we want action to be taken first again at DCC, and also we want the relevant authorities from the land ministries. Wakati president amekuja, amepronounce himself, we expect the land ministry kukuja hapa from the CS and the PS, watuambie now hii ndio mikakati tumeweka in place on how to resolve this issue amicably. Hata sisi tungetaka ati kama shamba imesemekana ni ya Kirima tuwanyang'anye kimambavu, hapana, but we want a clear way on how we should negotiate.
Naitwa Zakaria, mkaaji wa hapa. Baada ya president kuja hapa mwezi wa Machi na kutangaza ya kwamba wanajadiliana watupatie njia mwafaka tukae na amani bila kufukuzwa ama kuwa evicted, ndio mambo ya Kirima ilisiti, ndio mambo ya serikali ya rais ya ofisi ya DCC na ACC ilisidi kunyanyasa raia na kuenda kutangaza hadharani ya kwamba hii shamba ni ya Kirima. Na sisi tunajua president akiongea iko heshima fulani, na anajua sisi ni wakaaji na ni Wakenya, na anatushughulikia tupate njia mwafaka kwa hii dispute. Unajua kuna dispute ya shamba, si, kuna case na kuna sasa mwenye anang'ang'ania na sisi wenye tunakaa hapa. Kama alitupatia njia mwafaka, kwa nini sasa waendelee kutuharass? Wanakuja ukitaka kujenga, ukitaka kuweka hata mabati imebomoka kwa nyumba yako, wanasema hii shamba umepata barua ya Kirima, cha Kirima ndio mwenye shamba. Hawataki kujua kama kuna court case na kuna stay order. Hawataki kujua kama president alisimama hapa na viongozi wetu, tulikuwa na MP Mr. Karauri, tulikuwa na MCA Hehon engineer, na walimuomba na akakubali rais ya kwamba tutakuwa na njia ya kuelewana na hatutanyanyaswa, lakini tumenyanyaswa. Kwanza ndio stima ikakuja ikakatwa, na hii stima mtaona makaratasi ile tutawapea ililipiwa mpaka pesa mingi sana kwa watu wa Kenya Power, ikalipiwa stima, wamekata ati lazima uende kwa Kirima ulipie huko, upewe barua ya kuwa mwenyeji ndio uje upewe stima. Hiyo ni manyanyaso imeleta watu wanatembea kwa kisa, wananyang'anywa masimu, wanawawa. Sasa tunashangaa kwa nini president aongee na watu viongozi wake ambao ni watu wa chini sana, wanatumika kutunyanyasa, wanatumwa na nani?
Kwa majina mimi naitwa Ahmed Mahmud, mimi ni mkazi wa Njiru. Jambo ambalo nataka kuongelea ama kuchangia ni hii barua ambayo ya Physical Land Planning Act ambayo imetolewa na City Council. Tumeona ya kuwa they are doing development plans na wamesema wanataka kupatiana utility services kama njia, barabara, sehemu duni, sehemu za sewage system, mashule, sehemu za security. So jambo ambalo tunalijiuliza ni ikiwa kuna court order ambayo inaendelea na kesi tayari iko active, kwa nini serikali ya county government ichukue mkondo kama hiyo? Mbona isihusishe wakazi wa huku ili waweze kupatiana mawazo yao, waweze kujieleza ya kuwa kuna sehemu ambayo zimetengwa na wananchi ambao wanakaa hapo wakati walikuwa wanafanya planning, sehemu za kuweka hizo utilities zote. Sasa venye tunaona ni despite that court order iko na kesi inaendelea, iko active, kuna hiyo barua ambayo imetoka na wanafanya surveillance ya wakitumia mandege, wakichukua plan Ya kufanya subdivision ya commercial, residential areas na common utilities. So what we want is we want a win-win situation and we are urging the president simame na sisi venye aliweka hiyo ahadi yeye na wahusika wote, hasa members of parliament tuka pande hii ya Kasarani, pande hii ya Babu Owino na wote, ili tupate win-win situation. The most important tunahitaji ni tunataka tupate suluhu. Kwenye president ametueleza kuwa hii mambo tutaimaliza kwa kikao, waweze kuandaa mkutano, waweze kuongea na wanasiasa na wale ambao wanahusika na president, ili tuweze kupata amani ya kuishi huku. Huku ndo kwetu, huku ndo tunaishi, na nchi venye katiba inasema mtu ile sehemu anaishi ndo kwake.
Kwa majina nimesema naitwa Anthony Wafula. Ni kama Njiru haiko Kenya, ni kama hatuko Kenya hata kidogo, kwa sababu watu wananyanyazwa kila wakati, kila mara, na maajabu wale watu wananyanyaza wenyeji wa hapa ni watu wa serikali wakishirikiana na familia ya Kirima. Mimi kutoka juu naomba serikali kuja ingilia hii maneno, kwa sababu one, saa hizi vile tunaongea hivi watu hawana stima, wamekatiwa stima, na hiyo stima kukatwa ni ushirikiano wa familia ya Kirima na ACC na Kenya Power. Ya pili, napenda Mheshimiwa gavana wetu Sakaja, na tunamhitaji leo leo hii. Sisi tunahangaika hapa na yeye ako tu hapa jijini hapa Nairobi, akuja atutembelee, tumwambie shida zetu.
Jina naitwa Yusuf Ibrahim, wakaji wa Njiru. Kenya Power, tukienda Ruai personally, tunaambiwa lete agreement, sales agreement. Sales agreement sasa ofisi ya Kirima hapa kwa chief. Sasa kuutisha sales agreement hawezi kupatia kwa wakati, wanakuambia mlipe 100,000 ndio sasa wewe uorodheshwe kwa ile njia inatakana. Sasa sisi tunauliza tunaorodheshwa kwa njia gani na tuko na njia mwafaka aina gani? Kitu ya pili, tukienda kwa Ruai tukiambiwa sasa sales agreement hatuna, tunaambiwa hiyo sitima kulipwa sasa italipwa kwa sababu mpaka upate barua kutoka kwa Kirima. Na tunajua Kenya Power si private, njia ya Kirima ni private, mtu binafsi, na wakaji ambaye wako hapa ni wengi, kwa sababu tunakaa from Kamatuto hadi Utawala. Sisi hiyo area yote ni area ambayo tunakaa pamoja na hatupati service ya kutosha upande ya maji, upande ya stima, na tukieleza shida yetu hakuna ofisi ambaye tunaelezwa malilio yetu ili wakuje kwa wakati wake tupatiwe service. Tunaomba Rais William Samoei Ruto, sisi wakaji ambaye tuko hapa sote tuko na kitambulisho, tuko na ID na tunaelezewa kwamba vile sheria inaandika ya kila rais ambaye inaingia atamaliza muhula wake ya 10. Kwa hivyo tunasema kama unataka kura yetu, sisi tuko na shida kwa hii Kirima land. Kwa hivyo utusupport tukuje ili tupatie wewe 10 bila mfululizo utaenda. Kwa hivyo tunaomba usiku na mchana, tuko na shida. 10 bila break sio kidogo, hata tunaweza kuongezea hii maongezo ingine, kwa sababu kila hii ofisi, kila mtu yeyote akiingia kwa ofisi ana ile mazuri yake na mabaya yake. Sisi hatuone mabaya yako, tuko na mazuri wako. Kwa hivyo tunaendelea kwa hii mazuri wako. Siku ile mnakuja kutuvisit hapa, sisi yote wakati wale wako hapa na wale wako nje tumefurahia kutosha. Tunasema hii maneno itaenda kwa waitikiwe.